Facebook God. Naomba ya kwamba na wao Mfalme wabarikiwe, maisha yao Mfalme ukaweze kubadilisha, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Chukua Bible yako mahali pale ulipo, tunaenda kwa neno. Ukiwa kumetulia hivyo, tuko kwa na utulivu. Haleluya. Unaweza na mipaka katika maisha yako. Mwaka huu ukawe mwaka wa kuwa na mipaka katika maongezi yako, vile unapoongea na wale watu ambao unakaa na wao. Tunafaa tukuwe na mipaka ya kwamba sio kila mtu ambapo utakaa na yeye na ubarikiwe. Sio kila mmoja ambaye utashare na yeye mambo yako ataweza kusaidia. Wakati unatengeneza mipaka katika maisha yako, unaanza kusonga karibu na baraka za Bwana. Wakati unaanza kuwa na mipaka kwa maisha yako, katika ndoa yako, katika maongezi ama katika biashara, una create, unatengeneza space ya wewe kubarikiwa kwa kiwango ya juu sana. Haleluya. Nitaweza kuonyesha hatari ya kutokuwa na mipaka. Nitakuonyesha kwa Bible wale wana ambao walikataa kuwa na mipaka walipata laana. Amen. Katika kitabu cha 1 Peter chapter 3 number 10 to 11. 1 Peter chapter 3 tunaanzia namba 10 mpaka mstari wa 11. Inasema Bible yangu inasema hivi: kama yasemavyo maandiko matakatifu, anayetaka kufurahia maisha na kuona siku za nafaka, auzuie usemi, asiseme mabaya, aepe kusema uongo, ajiepushe na uovu, atende mema, atafute amani na kuizingatia. Atafute amani na kuizingatia. Sasa huu ni mkutasari tu kwa ajili ya neno hili, lakini taarifa yote habari ambayo itakupatia ruhusa ya wewe kufahamu ni nini Pastor Albert anaongelea, inasema hivi katika mwandishi wa kitabu anasema ya kwamba maandiko matakatifu yanasema hivi ya kwamba anayetaka kufurahia maisha yake na kuona siku za nafaka, anayetaka kufurahia maisha yake na kuona siku za nafaka, yani kuona siku za baraka, mpaka azuie kusema mabaya, azuie kuongea mabaya katika mdomo yake, azuie mambo mengine kufanyika katika maisha yake. Sikia, wakati Mungu anapoongea kwa hii Bible anasema ya kwamba na yoyote, anybody who want to be happy, ni lazima azuie kuongea mabaya. Haleluya, haleluya. Sasa hii ndio shina kubwa ama foundation kubwa ya mtu kubarikiwa, ya mtu kuwa na vitu ama kukuwa na mipaka. Wakati unakosa kuwa na mipaka, utakuwa mtu wa kuroboka roboka, yani kupayuka payuka, yani utakuwa mtu ambaye hauna siri. Ni lazima ukuwe na mipaka. Biblia inasema ya kwamba na kiti cha Mwenyezi Mungu kilicho katika siri, hata kiti cha ufalme cha Mungu hakiko open, kiko katika siri. Yaani hata Mungu mwenyewe kiti chake cha enzi amekificha ya kwamba sio kila mtu akione. Ishi maisha ya furaha. Ni kila mtu ako hapa anataka kuishi maisha ya furaha. Anasema anayetaka kufurahia maisha yake, maisha ni hii ambayo uko nayo, maisha ya ndoa, maisha ya ujana, maisha ya kazi, maisha ya biashara. Anayetaka kufurahia maisha yake, Bwana asifiwe sana. Afanye nini? Na kuona siku za nafaka. Nafaka hapo weka baraka za magari, za chakula. Anasema hivi, ajizuie asiseme mabaya. Amen. Ajizuie. Sasa hapa wakati unakosa mpaka, utakuwa mtu unaongea mabaya kwa watu wengine. The time unaanza kuongea mabaya kwa watu wengine, sasa hauwezi kufurahia maisha ya ndoa. Wakati unaanza kuongea mabaya kwa ndoa ya mtu mwingine, ujue ile kitu unaongea inarudi kwako kwa ndoa yako. Wakati unaanza kusema mabaya kuhusu jirani yako, ujue Mahali aketio mahali pa siri, yaani Mungu anakaa mahali pa siri, si kila mtu anaenda. Wewe umeshaona shetani anaenda pale kwa Mungu, akiongea na Mungu aendiki huko. Na mipaka. Kuna watu wanaenda kubarikiwa kwa kiwango ya juu sana, ile kiwango ambayo hujawahi barikiwa. Kama unaenda kuwa naenda na mipaka katika maisha yako, unaenda kupata baraka. Sikia, the time utaanzisha biashara, usiambie kila mtu ya kwamba uko na mpango wa kuanzisha biashara. Halo, Biblia inasema kwamba asongeshao mpaka, yaani mko na shamba na jirani yako. Amen. Nasema kwamba hiyo shamba imefika hapa, na wewe uangalie jirani yako hayuko karibu ama ndugu yako, na usongeshe mpaka. Useme hapa upande fence. Bible inasema amelaaniwa anayesongesha mpaka kwa ndugu yake. Amen. Na watu wote waseme katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 27:17. Sikia hapo sasa. The time unasonga sasa hapa, hizo ni mpaka. Yaani kuna watu wanapita mpaka mpaka wanaingia mahali penye huwezi ingia. Hebu soma hiyo Kumbukumbu la Torati. So msomaji. Msomaji, ndio nimesema watu wasome Bible wengi kwa sababu lazima tupate watendakazi kwa nyumba ya Mungu. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati kwa mbio kidogo, mwenye jiko limepata. Tumalize hapo.
Bible inasema Kumbukumbu 27:17 inasema hivi: na alaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina.
Yes. 17 tu peke yake. Yes. Yes. Na alaaniwe, alaaniwe, nani alaaniwe? Yule anayesongesha, aondoae mpaka. Sikia sasa. Sasa sio mpaka wa shamba, mpaka wa kuongea, mpaka wa tabia. Yaani kuna mahali unaingia penye haufai uingie. Kuna kitu unafanya yenye haifai uingie. Laana inashika watu kama hao. Kuna watu sasa wana struggle kifedha kwa sababu ile mambo wanafanya hawangeruhusiwa wafanye, waliruka mpaka. Amen. Na inashuka kwa maisha yako. Umesikia nabii? Sasa si kuna watu wengi sana ambao walisongesha alama. Amen. Ndio nimesema kwamba kuhusu kufurahia maisha ni kujizuia kuongea vibaya. Unakuwa mtu ambaye uko na discipline, unakuwa ni mtu ambaye unaangalia ni nini unasema. Kuna watu wamepoteza kazi kwa sababu ya kukosa mpaka na mdosi wake. Amen. Kuna mtu anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa na vijana wangapi? Watatu, si kweli? Sasa siku ingine huyu mzee akalewa, akakuja kamnyweso. Halo, si mnajua kamnyweso? Wamama mnajua kamnyweso? Mnajua, mnaonanga TJ Afro. Nyinyi mnapenda sana. Mnapenda kuona TJ Afro, msiniambie hamjui kamnyweso. Sasa huyu mzee alikuwa mkulima wa zabibu. Sasa akaona hapana, na ndio kitambo ilikuwa inaruhusiwa watu kutumia kutengeneza kitu chako ukae, yaani hakuwa na ile ulevi kama ya sasa ya mtu kuleta. Genesis 9:20-27. Somebody you can read Genesis chapter 9 number 20. Sikia wale ambao wamekuja kwa geni. Napenda sana kuongea neno. Napenda sana kupitia kwa maandiko. Yaani mimi sio mchungaji ambaye naongea vitu ambavyo si kwa maandiko. Napenda sana kuingia kwa maandiko. Ndio ukitoka hapa unajua ile ilisemwa pale ni ukweli kabisa. Amen. Namba 2, kabla hujaenda pale, kama unakuja kanisa vile umekuja leo, hakikisha kwamba usipite mpaka. Yaani hakikisha kwamba umekaa katika laini ya Mungu ya kusikia neno, ya kusifu, ya kuabudu. Usitoke kanisa kabla ibada ijamalizika, utakuwa umeruka mpaka.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Akaanza kuwa mkulima, akafanya nini?
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Akanywa divai, akalewa, Yes.
Hamu Baba wa Kanaani akamuona uchi,
Yes. Mtoto wake alikuwa anaitwa Hamu, baba wa Kanaani, akamwona uchi. Nini kilifanyika?
akawaelezea ndugu zake wawili.
Yaani kwa alipoona tu baba yake akiwa hana nguo, yeye ni kitu normal tu labda, lakini yeye hakuna kitu alifanya, alienda kuambia ndugu zake. Nini kafanyika?
Ndugu zake walipokuwa nje, Shemu na Yafethi wakatua vazi wakalitanda mabegani mwao,
Yes. Ehe. Hebu leta leso moja nikushow, nionyeshe watu walikuwa Akafanya nini?
mabega mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakamfunika uchi wa baba yao, wala hawakuona uchi wa baba yao.
Ehe. Yes. Wakaenda kinyume nyume. Elekea nyuma. Yes.
Nuhu akalivuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Ehe. Sasa alipotoka akiwa soba akajua kuna, unajua hata kama mtu ni mlevi kuna vitu anafanyanga anajua. Halo?
Yeah.
Ukweli uongo? Hata kama unamdanganya ati unajua uko shaku, kuna hii story ilikuwa ati mama mwingine bwana yake anakuja amelewa na anachukua ugali anapaka kwa mkono na analala njaa. Sasa mzee anaamka asubuhi njaa inamuuma, anaambia bibi yake, mbona njaa inaniuma? Anambia wewe bure kabisa, ulikula hiyo mikono hata hujanawa. Lakini anajua kula. Sasa nini ilifanyika?
Nuhu akasema,
Nuhu akasema
na alaniwe Kanaani,
na alaaniwe Kanaani,
kuwa mtumwa kabisa
atakuwa mtumwa kabisa.
kwa ndugu zake.
Sikia, kwa sababu gani uko na shida leo? Kwa sababu kuna laana ndani ya maisha yako. Na leo tunaenda kufungua wale watu ambao wamelaaniwa. Haleluya. Laana ambayo ulilaaniwa na baba na mama. Kuna watu waliongea juu yako, kuna mama alikaa na wewe, kuna baba alikaa na wewe, ukakosea akakulaani. Kuna wengine wazazi wenu ni walevi. Sukuma mama yako akaanguka. Leo nitakuombea, usione aibu. Labda ulikuja huko, kujeni niwaonyeshe nilikuwa, ndio ujue. Chukua leso. Sasa hii wakati huyu jamaa alipokuja, shika hivi kwa mabega, hivyo good. Hivyo good. Shika hivyo good. Alipokuja kuambia, unaona vile ameshika. Usiangalie nyuma. Wewe hata kuwa na kimbelembele. Alipokuja kuambia, amen. Kitu alitafuta ilikuwa leso. Amen. Sasa huyu mzee alikuwa, imagine huyu mzee alikuwa kwa room yake ambapo alikuwa anajua hakuna watu wanakuja saa hii. Unaona ubaya wa kuruka mpaka. Kuna mahali unaweza ingia upate mtu anafanya vitu zake au kuruhusiwa kuingia, lakini kimbelembele yako imekuingia. Nimeongea uongo ama ukweli? Wakarudi nyuma, wakarudi nyuma. Mkuche sasa. Waliporudi nyuma, sasa nifunike kama unanifunga. Wakanifunga, wakamfunga. Mkinifunga wewe usikule, nenda mbele. Nenda, enda, usiangalie mzee baba yako. Nenda, enda. Wapigie makofi. Watu hata wengine kuna, acha nikwambie, kuna laana iko. Hata sister unaenda kutembelea dada yako, unaenda kutembelea dada yako kwake. Si ndivyo? Hivi inafanyika. Unaenda kutembelea, ndio unaona nyumbani nilisema kuna baba yangu wawili walioa masista. Sasa ndio unaona vile familia inakaa. Sasa unaenda kutembelea dada yako, bwana yake huko. Bwana yake ni kama kijana kama huyu, bado ni barobaro. Sasa sister anaanza kuruka mpaka, unaona wamezoeana. Mama anaanza kuangalia, anaangalia sister yake, ambia, huyu ni shemeji yangu tu, kwani tukiongea naye kuna shida? Kumbe anaruka mpaka. Anaruka mpaka. Anaruka dada yangu yani mwenye anafuata na mwingine mdogo ameenda kumtembelea huko nini? Kumbe bwanake, bwana huyo dada yangu ni fisi. Sema fisi. Amen. Amen. Ni fisi. Mimi nilimshikanga nikamweka ndani nikiwa Mombasa. Wakatuma attack, najua time sikuwa strong. Wakatuma attack karibu ni wao. Sasa huyu dada yangu anaamini sister yake, anamwacha kwa nyumba anaenda kesha. Mama akataa hiyo story. Unaacha sister yako kwa nyumba na bwana unaenda kesha. Kuruka mpaka ati unaamini sister yako ati huyo unajua na hakuna.
Amen. Hakuna. Wacha niwaambie ukweli leo mjue. Baadaye mimba. Tudududu, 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 tudududu. Amen. Na unajua ukiwa mimba mpaka lazima utazame mwenye alikupatia ni nani. Hata kama utapita miaka yote, lakini kuna siku itajulikana. Ukweli uongo ama wanao? Si ukweli? Hata kama matokeo mabaya. Haleluya. The time unaamini mtu sana, useme mama ni kwamba nawaelezea ukweli. Useme oh, huyu ni mzuri. Ah, watu si wazuri wote. Amen. Nataka leo mtoke kwa utumwa. Kuna watu hawafanikiwi kwa sababu waliruka mipaka. Amen. Waliruka mipaka. Uliiba kwa mahindi kwa jirani yako. Amen. Amen. Ulipunguza unga ya mwingine hapo. Waluya, ulipunguza unga. Uliibia mtu kwa baki yake, ukaruka mpaka. Onyeshe vile yaani hii Bible ni tamu. Mimi napenda kusoma Bible. Hiyo ndio shida niko nayo. Haleluya. Mwanzo 49 number 3 to 4. Hiyo ni thibitisho kubwa sana ukisoma hapo. Hebu soma tu kwa alafu tarudi nyuma kidogo uone, lakini unaweza kusomea nyumbani. Maandiko iko hapo. Hata ukisoma Mwanzo urudi na namba 35 utapata hiyo kitabu iko pale. Inasema dadi?
Genesis 49:3-4 inasema hivi:
Yes. Yes.
Rubeni
Ewe number 3, tuanzie 3, Yeah.
ya nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu mewapita wengine kwa hukumu na kwa nguvu.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Umeruka mpaka kama maji,
Umeruka mpaka. Sikia. Umeruka. Hebu niambie jirani yako, umefanya nini?
umeruka mpaka.
Mwambie umevuka mpaka. Unajua penye unasikia mtu ameshikia mwingine kiuno. Penye umenifikisha umeruka mpaka. Kama ni ngumi twende twende. Yaani mtu anakufika hapa, anakufika mahali uko unasema hai hapana. Siwezi kaa zuzu hivyo. Yaani hebu niambie ati wewe umeoleka na bwana yako ameleta tu mwanamke mwingine kwa nyumba yako, amelala kwa kitanda yako na wewe uko hapa na unaambiwa ulale chini. Hata kama ni wokovu itakuwa hivyo. Utamwombea Mungu hapo chini?
Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako
Yes. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako
ukakitia unajisi.
ukakitia unajisi. The time amelala na bibi ya baba yake ndio inaitwa kitanda cha baba yake.
Alikipandia kitanda changu.
Yes.
Inaendelea ikisema hivi: kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Amen.
Haleluya. Hiyo tafsiri sijaipata vizuri. Hiyo tafsiri yako ngoja yangu nisikie, usikie vile nasema. Wewe Ruben ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu, tunda langu la ujana. Wewe wapita ndugu zako kwa ukuu na nguvu. Sikia hiyo, hiyo ndio nyota alikuwa naye huyu wa kwanza, alikuwa na hiyo nguvu na yeye ako na mamlaka, ako na hiyo nyota. Lakini nyota hii acha nikwambie, kuna nyota zingine hazitaregeshwa mpaka utubu. Amen. Sasa jamaa inaenda hivi, wewe ni kama maji ya mafuriko, lakini hautakuwa wa kwanza tena. Hapo ndio nataka. Lakini kwa hiyo sifa uko nayo, uko na nyota, uko na baraka ziko, lakini umenyang'anywa uzao wako wa kwanza. Hautakuwa wa kwanza tena kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Sasa watu wakipata mshahara hawana mpaka na pesa yao. Mpaka shetani anajua ukipata pesa una. Ninaomba hii mwaka watu wakuwe na mpaka na pesa. Ukipata mshahara wako uwe na mipaka, unasema kwamba hapana, ninataka kujua kama ile mwaka ingine, miaka zile zingine umejaribu kubarikiwa haijawezekana. Nataka mwaka huu uanze kuwa na budget, uanze kupunguza zile vitu ulikuwa unafanya ambazo zingine. Kuna watu wengine katika maisha yetu na wengine ndugu zetu wanaweza kukutumia vibaya. Anakuanga na nyota. Sikia vile first born. Yaani first born anakuanga amebeba. Sikia hii namba 1 ya first born. Anasema hivi, nguvu zangu za tunda la ujana Wameharibika. Ni wachache sana wale ambao watakuja kanisani wanatokezea wakiwa vizuri, lakini ewe hapo nje uone. Amen. Sisi firstborn wetu hata alikufa kama hatujui bibi yake nani, hata hakuacha mtoi. Amen. Firstborn wetu tena hata alikufia Uganda, tulienda chukua firstborn. Yakobo anamfuata, lakini Yakobo ili abarikiwe anataka Esau ampatie uzao wako wa kwanza. Na nini anafanya? Anampatia kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya ndengu. Yaani jamaa kwa njaa. Si kuna watu waliruka mipaka kweli? Kwa roho wa Bwana. Ile mipaka ambayo watu wameruka, umeokoka lakini umeruka mipaka. First born, first born, first born. Amepatiwa everything, lakini ni rahisi kunyang'anywa zaidi na akae kama hana kitu. Sasa Bible inasema kwamba huyu mwenye alilala na bibi ya baba yake. Ukitaka kujua hiyo sana, soma Genesis 35:22, utapata huyu mwanamke alikuwa anaitwa Biniamu, alilala na Rubeni.